Kamwe. Katika shida zangu Bwana hautaniacha, Yesu hautaniacha, mimi hautaniacha kamwe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa hakika hautatuacha, kwa sababu hiyo ndiyo ahadi ya neno lako, kwamba hutatuacha wala hutatupungukia kabisa. Asante leo ikiwa ni siku ya tano ya kujinyenyekeza kwetu mbele zako e Bwana, na kuutafuta uso wako na kutafuta kwako njia iliyonyoka kwa ajili yetu na wake zetu na watoto wetu, Bwana mabwana, na mali zetu. Niko tayari e Bwana kutumiwa na wewe. Ninaomba uwape wenzangu hawa ufahamu wa rohoni wa kuweza kudaka na kuelewa, Mfalme, kile ambacho Mungu umekikusudia ndani ya siku hizi 21. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake ametupa leo ikiwa ni siku ya tano katika siku 21 alizotupa za kufunga kwetu na kuomba mbele za uso wake. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru sana wenzetu ambao wanatuandalia angalau kikombe cha uji baada ya hiyo ya mfungo, ili jioni tunapata hali ya kukaa pamoja. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye unawiwa kuleta sadaka yako kwa ajili ya jambo kama hilo, Mungu atakubariki kwenye ule mgao, kwenye ile dividend, kwenye faida, Mungu lazima akukatie na wewe faida. Hata kama uko hapa na sisi au hauko hapa na sisi, lakini sadaka yako ni muhimu kwa ajili ya utumishi huu nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na utakumbuka somo letu linasema wito wa kumrudia Mungu, na maandiko yetu ya kusimamia ni Joel sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 15, 16 kule. Wito wa kumrudia Mungu. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Anaendelea kule anasema tumrudie kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Takufafanulia hayo mambo baadaye, au kama kesho Mungu akitupa nafasi. Anasema rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Maneno ya msingi sana haya. Lakini mimi nataka nirudi nyuma kidogo. Nianze na ile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza kimsingi mpaka wa 20, lakini nitakusomea michache michache pale. Bwana Yesu asifiwe. Na unisikilize kwa makini. Hapa yako mambo mazuri sana ya kutujenga. Anasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza, anasema ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amon na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Tazama maneno hayo ya msingi. Yehoshafat akaogopa, koma, manake akaingiwa na hofu, akaingiwa na woga, akaingiwa na mashaka, akaingiwa na wasiwasi. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafat akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Sikiliza maneno haya ya mfalme. Si wewe, e mfalme wetu, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israel, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 10, na sasa tazama, wana wa Amon na Moabu na wa milima ya Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yao ulioturithisha. Angalia mstari wa 12. Ee Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Hatuna uwezo. Hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Hatujui, hatuna akili, hatuna ufahamu, hatujui. Lakini macho yetu yatatazama kwako. Angalia mstari wa 13. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao, pamoja na wake zao na watoto wao. I like it. Na wadogo wao na wake zao na watoto wao, wakasimama Yuda yote mbele za Bwana namna hii. Ndipo Yahaziel mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeiel mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asaf akajiliwa, sikiliza maneno, akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Akasema, sikieni Yuda wote na mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope. Chukua hilo neno, msiogope. Bwana asema hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Glory be to God. Vita si yenu bali ni ya Mungu. Niishie hapo mstari wa 16. Sasa ili upate utamu wa story hii, nikurudishe sura ya 18, ya 19, alafu ndio uje sura ya 20. Lakini nitakuelezea kama wewe nakupa na kuchokonoa tu ili upate hasira ya kwenda kusoma mwenyewe. Ukiangalia sura ya 18, Mfalme Jehoshafat anakwenda kumuunga mkono Mfalme Ahabu kwenda kupigana vita. Ahabu alikuwa ni mfalme asiyempendeza Bwana, alikuwa ni mfalme mwovu. Mkewe alikuwa anaitwa nani? Yezebel, mwanamke mwovu sana. Akamwambia Ahabu, Bwana wewe utakwenda pamoja nami vitani? Ahabu akamwambia Bwana, mimi ndio wewe, wewe ndio mimi, tutakwenda. Watulizeni watoto ili wasiwasumbue. Watoto, naomba mtulie, tuko kwenye business. Vinginevyo nendeni nje.
Akamwambia hivi, akamwambia mimi ndio wewe na wewe ndio mimi, tutakwenda wapi? Tutakwenda vitani. Mungu kile kitu kilimuudhi sana. Umeona? Kwa hiyo Jehoshaphat kwa sababu alikuwa mcha Mungu akamwambia Ahabu, ita manabii tusikie kutoka kwa Bwana, tupate neno la Bwana kwamba tumepata ruhusa ya kwenda vitani au la. Wakaitwa manabii 400. 400 sio mchezo. Yaani leo ungesema labda wachungaji sijui makuhani 400. Wakaambia tunataka neno kutoka kwa Bwana, twende vitani au la. Manabii wote 400 wakamwambia mfalme, nenda vitani kwa sababu utauteka huo mji, utaupiga na huo mji utawekwa mikononi mwako. Manabii 400. Lakini Yehoshafat, unajua mtu wa Mungu ni mtu wa Mungu tu. Huku ndani kama vitu vikawa vinakataa kabisa, akasema hebu tupate, hakuna nabii mwingine anayeweza kutupa neno kutoka kwa Bwana. Imagine manabii 400 sio mchezo, sio mchezo. Kama ndio hapa umezunguka makanisa mangapi? Wale wanaozungukaga makanisa wamezunguka mangapi? Mbezi, sijui wapi Kimara, sijui Mbezi Beach, sijui wapi, sijui wapi. Yaani umezunguka manabii 400. Lakini Yehoshafati akasema tupate nabii mwingine. Ahabu akamwambia kuna nabii mmoja anaitwa Mikaya, lakini yeye hanitabiriagi vizuri, yeye ananitabiria vibaya siku zote tu. Akasema aitwe. Alipokwenda kuitwa, yule nabii aliyokwenda kumwita akamwambia, Bwana, wenzako wote huko tumetabiri kwamba mfalme atafanya nini? Atashinda, aende tu vitani, na wewe usitabiri kinyume na wenzako. Mikaya akasema, kama Bwana wangu aishivyo, nitanena neno aliloniambia Bwana na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwamba sio kila nabii anaweza kusema cha Bwana. Tuko kwenye zama za mitume na manabii na wachungaji na makuhani, lakini si wote tunaosimama kwenye madhabahu tunaweza tukateremsha neno la Bwana namna hii. Wengine tutasema maneno yetu, wengine tutasema maneno kwa sababu ya kuwafurahisha watu watupende au watu watukubali. Lakini Mikaya akasema mnikubali mnikatae, mimi nitasema neno la Bwana. Glory be to God. Alivyoitwa Mikaya akasema, nimeona Israeli wakitawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, maana yake mkienda mtapigwa. Mfalme akasema, unaona, nilikwambia huyu atatutabiria mabaya, nilikwambia. Ndipo pale Mungu akauliza, ni mtume nani anaweza kwenda kumdanganya Ahabu ili aweze kwenda huko? Maanake moyo wake umeshataka kwenda huko. Kwa hiyo nani? Ndio akatokea mapepo yakasema sisi tunaweza. Akamwambia mtafanyaje? Akasema kwamba tutaenda kuweka mapepo kwenye vinywa vya manabii wake wamtabirie uongo. Kwa hiyo wakaenda vitani. Mfalme Jehoshafati alinusurika puchu chupu chupu auawe. Lakini aliporudi sura ya 19, nabii anamwambia kwamba imekuwaje unawapenda waovu na kuwasaidia wale wamchukiao Bwana? Maadui za Bwana wewe ndio marafiki zako. Wanaolisema vibaya kanisa na kuliangamiza wewe ndio umewakumbatia. Unajua, akasema haiwezekani. Ndipo sasa sura ya 20 Mungu anainua watesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yehoshafat amekwenda kuwasaidia waovu, akashirikiana nao, akawakumbatia, akawapa huo msaada. Mungu ambia haiwezekani. Akamuinulia maadui. Ndipo sasa wanakuja watu wanamwambia, maadui wamejipanga tayari kukuvamia. Kwa nini Mungu aliruhusu? Kwa sababu Yehoshafat alishikamana na watu waliokuwa wanamchukia Bwana. Alishikamana na watu ambao walikuwa hawampendi Bwana. Hao ndio walikuwa marafiki zake. Mungu akamwambia nitakutia adabu. Akaachilia ulinzi wake namna hii. Watu wakaja wakapanga vita.
Tunapojisahau ndugu zangu kwenye maisha haya, tunapojisahau na kushirikiana na watu waovu kutimiza ndoto zao na mambo yao, tukamwacha Mungu aliye hai, Mungu anaondoa ulinzi namna hii. Utashangaa vitu vinavyokuja, mapigo yanayokuja kwenye maisha yako, mapigo yanayokuja kwenye ndoa yako, mapigo yanayokuja kwenye utumishi wako. Sasa sisemi kwamba kila mapigo yanayokuja ni kwa sababu hiyo. Ziko sababu mbalimbali, lakini moja wapo inaweza ikawa ni hiyo, ili Mungu azibue akili zao. Ndipo pale Biblia inasema Yehoshafati alipopata habari akaogopa, manake akashikwa na hofu, akashikwa na woga na mashaka. Leo hii hofu na mashaka ndiyo silaha kubwa ya adui. Anaweza kukutia hofu kwenye ndoa yako, anaweza kukutia hofu kwenye utumishi wako, anaweza kukuletea woga na mashaka. Na akikuletea woga na mashaka, woga na mashaka vinaweza kukutoa kwenye ndoa. Woga na mashaka vinaweza kukufanya ukapigana ngumi. Woga tu. Woga na mashaka vinaweza kukufanya ukatukana matusi. Woga na mashaka vinaweza kukufanya ukapaniki namna hii, ukawa sio wewe. Nini? Kwa sababu una woga wa kuachika kwenye hiyo ndoa. Una woga ya kwamba watu utafukuzwa kazi. Una hofu kwa hiyo ile hofu inakufanya mtumwa, unalipuka. Hiyo hofu inakufanya mtumwa, unakuwa na mahasira ya ajabu ajabu. Hofu. Nilikwambia hofu haiogopi cheo chako. Hofu haiogopi utumishi wako. Hofu haiogopi mali yako. Kama iliingia kwa mfalme, inaweza kuingia kwako. Inaweza kuingia kwako. Kwa hiyo mfalme Biblia inasema akauelekeza, akaugeuza uso wake, akauelekeza amtafute Bwana. Manake alijua hii hofu itaniangamiza. Mahali salama ni kwa Bwana. Daudi anasemaje kwenye Zaburi ya 34? Nalimtafuta Bwana naye akaniponya na hofu zangu zote. Wewe una hofu ya nini jioni ya leo? Kama ni kwenye ndoa, suluhu ya uponyaji wa hofu ulizonazo ni kumgeukia Bwana namna hii. Kama ni kazini kwako, suluhu ya kuondoa hiyo hofu ni kumgeukia Bwana namna hii. Mchungaji wako hawezi kutoa hizo hofu, mumeo hawezi kutoa hizo hofu, fedha ulionayo haiwezi kutoa hiyo hofu, kisomo ulichonacho hakiwezi kutoa hiyo hofu, maisha uliona hayawezi. Biblia inasema akamgeukia Bwana namna hii, au tafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia sisi hatuna uwezo juu ya watu, jamii kubwa namna hii, yenye uwezo mkubwa namna hii, wala hatujui tufanye nini Mungu wetu. Oh, tunakugeukia wewe. Inawezekana uko kwenye ndoa, mambo ni magumu. Mwambie Mungu kama Jehoshafat, kama mfalme alienda mbele za Bwana, wewe ni nani? Mwambie Mungu kwamba mimi simuelewi mume wangu, wala simuwezi, na sitaka nimuweze, wala sina akili ya kujua nitafanya nini, lakini Bwana ninakugeukia wewe, ponya hofu zangu zote. Wewe ndio unaoweza kunitetea, wewe ndio unayeweza kunipigania, wewe ndio unayeweza kunisaidia, kwa sababu sifa za Mungu wetu kwamba yeye yuko mahali pote, yeye anajua yote, yeye ana uweza wote. Oh, anadumu akitumainiwa. Glory be to God. Utamwacha Bwana, utakwenda kwa nani? Hayupo mwenye uwezo wote, hayupo mwenye nguvu zote, hayuko mtu aliye mahali pote isipokuwa ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana watoto wangu, tumeacha biashara zetu, tumeacha mambo yetu, tumekuja hapa sio kwa sababu hatuna mambo ya kufanya. Tumekuja hapa kumtafuta Mungu aliye hai, kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wetu, kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya maisha yetu. Hatuwezi bila Mungu aliye hai. Mfalme alikuwa na magari, mfalme alikuwa na wanajeshi, mfalme alikuwa na vifaru, lakini bado aliona havimsaidii, akamgeukia Mungu aliye hai. Wewe una vifaru, wewe una wanajeshi, wewe una kitu gani? Na bado hutaki kumgeukia Mungu aliye hai. Mfalme hakuruhusu hofu impanikishe aanze kutukana wanajeshi wake. Hakuruhusu hofu Impanikishe aanze kufanya vitu vya ajabu ajabu. Alijua hii ni saa ya kurudi kwa Bwana namna. Glory be to God. Sasa nilikwambia ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Mambo yote kwenye ulimwengu wa mwili hayawezi kutokea, au yaliyotokea yalitokea kwa sababu chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Na Yehoshafati alijua kwamba tatizo hili kwa jinsi ya mwili haliwezi kutatulika kwa jinsi ya mwili. Lazima tutafute solution kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akatangaza mfungo. Mfungo maana yake nini? Maana yake unajiondoa kwa sehemu katika ulimwengu wa mwili, unajiongeza zaidi kwenye ulimwengu wa roho ili kutafuta solution ya mambo katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana anasema watoto wao, wake zao na Yuda wote walifunga mbele za Bwana. Walipofunga mbele za Bwana, walipokaa kwenye ulimwengu wa roho. Unajua Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Walipoenda kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu akasema, mstari ule wa 13. Wakasimama Yuda, mstari wa 13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Mstari wa 14, walipoingia katika ulimwengu wa roho, ndipo Yahaziel akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Katikati ya kusanyiko Roho wa Bwana akamjilia. Maana yake tayari ulimwengu wa roho unaanza kutoa majibu ya tatizo lililo katika ulimwengu wa mwili. Glory be to God. Sijui kama tuko pamoja. Mstari wa 15 anasema hivi, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, Bwana awaambia hivi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo katika kusanyiko hili, maana Bwana amesema nikusanyieni kusanyiko, nikusanyieni kusanyiko. Ninachotaka usikie ni neno la Bwana mchana huu wa leo, kwamba usiogope. Haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, haijalishi huoni msaada kulia, huoni msaada kushoto, usiogope, usiogope. Nikikusimulia ya kwangu mimi, wewe utasema ya kwako yana afadhali. Kuna nyakati nilipita namna hii, hakuna ndugu yangu kulia, hakuna ndugu yangu kushoto, hakuna msaada mbele, hakuna msaada nyuma. Nilibaki na Mungu mwenyewe na nilimuona Bwana akinisaidia. Glory be to God. Usiogope, usiogope. Tumaini Mungu aliye hai. Anasema wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kwa hiyo Roho wa Bwana anatambua kwamba lile ni jeshi kubwa. Sio wewe tu unatambua kwamba hiyo vita ni kubwa, unaona hali ya kutokuwezekana. Sio wewe tu, hata Roho wa Bwana anatambua. Anasema msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nisisitize tu kitu hapa. Walipokuwa wameingia kwenye ulimwengu wa roho, Roho wa Bwana akamjilia mmoja wao, nabii, alafu akasema neno la Bwana. Tunachohitaji ndugu zangu, tunachohitaji ni neno la Bwana, ndilo linaloweza kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Neno la Bwana na si la mtu mwingine awaye yote. Leo hii Mungu aturehemu sisi manabii, mitume, sisi wachungaji, kwa sababu tunaita kusanyiko la Bwana namna hii. Alafu tunapotoa unabii, nasema naona kuna mtu hapa ametoka Gongo la Mboto. Bwana ananiambia kuna mtu ametoka Gongo la Mboto hapa. Wako wawili. Hey, baba, niko baba, niko. Ana ni nani? Ana kwako. Ana ni nani? Ana. Hey, mamangu, Ana mamangu. Huyo namuona, huyo ndio anafarakanisha, huyo ndio anaharibu maisha yako, huyo maisha yako. Kuna neno la Bwana hapo la kukuvusha. Kwa nini uniambie, kwani uniambie mimi kuna mtu anatoka Gongo la Mboto? Kwani mimi sijui kama nilitoka Gongo la Mboto?
Nahitaji wewe ndio uniambie kwamba mimi nimetoka Gongo la Mboto? Mimi nahitaji kujua kwamba mama yangu sijui ndio kafanya nini, kwamba huyo ana sijui kama mimi nahitaji kujua. Mimi ninachohitaji neno la Bwana la kunivusha kwenye shida yangu, neno la Bwana la kuniondoa kwenye hofu na woga wangu, neno la Bwana la kunipeleka katika hatua ambayo Mungu anataka. Ndio maana anasema hapa, sikieni Yuda wote, sikieni neno la Bwana. Bwana anasema nane, msiogope, msiogope, kwa sababu vita sio ya kwenu. Hilo ni kweli, ni jeshi kubwa, lakini vita sio ya kwenu, vita ni ya Bwana. Glory be to God. Watu wakaingia na kutiwa moyo, alafu akawapa maelekezo mengine. Tunachohitaji ni neno la kinabii kutoka kwa Bwana la kutuvusha. Unabii ambao hauna neno la Bwana hauwezi kutupeleka mbele. Huko ni kujimwamba fai, watu wanione mimi Undole kwamba nina nguvu za Mungu. Hainisaidii. Hainisaidii. Kwa sababu unabii wowote, utumishi wowote ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ninaposema kuna mtu hapa ametoka Gongo la Mboto, hiyo inamtukuzaje Mungu? Inamtukuzaje Mungu? Kwa sababu hata mapepo ya utambuzi yanaweza kujua kwamba wewe umetoka Gongo la Mboto. Hata mapepo ya utambuzi. Kwani watoto wangu hamuelewi ile kwenye Matendo ya Mitume, yule kijakazi aliyekuwa na pepo wa uaguzi anaongea maneno mazuri kabisa ambayo huwezi kuyatilia mashaka. Anawaambia kina Paulo, hawa ndio watumishi wa Mungu aliye hai, wanaohubiri habari za wokovu kweli kweli. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi. Kwani hayo maneno yana matatizo gani? Lakini Paulo alipokuwa rohoni akaona hizi sifa hizi huyu mtu kuna kitu anaficha hapa. Akamkemea kwa jina la Yesu, mtoke huyo. Pepo la uaguzi likamtoka. Na lile pepo la uaguzi kuna waganga waliliweka na walikuwa wanalifanyia biashara, walikuwa wanaingiza pesa nyingi sana. Lilivyotoka biashara yao ikafa, wakaanza kumpiga vita Paulo kwa sababu wameua biashara yao. Ndio maana leo mimi nikikwambia wewe, jana jana mlipigana na mume wako. Kweli baba, kweli. Wewe kule kazini, kweli hilo pepo la uaguzi litaniletea mimi pesa nyingi. Utatoa tu. Mimi sisemi kutoa pesa ni vibaya. Tolee Mungu wako. Tolee Mungu wako kama unashuhudiwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Bwana anasema, lakini hata sasa, Yoel asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Swali la msingi, tunamrudia Mungu kutoka wapi? Tuko wapi mpaka tumrudie Mungu, mpaka turudi? Mungu anaposema tumrudie, ni lazima kuwa hatuko karibu naye, hatuko pamoja naye. Kuna mahali sisi tuko mbali na yeye. Nyinyi Innocent mwacheni tuendelee na mambo yake, wala msimwangalie, niangalieni mimi. Wala hatuko pamoja naye. Na ndio maana kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 7 anasema hivi, tokea enzi ya baba zenu, Malaki sura ya 3 mstari wa 7, mmeniacha mimi mkageuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Nirudieni mimi. Anawaambia nirudieni mimi. Lakini wale watu wakawa wanajiuliza, tukurudie kwa namna gani? Manake hawaelewi. Kwani tukurudie sisi tuko wapi? Na swali hili neno hili leo tunapolihubiri hapa, wewe unaonisikia hapa live na wengine kokote kwenye YouTube, sijui kwenye nini, inawezekana wasielewe mambo haya. Mungu anaposema nirudieni mimi, unajiuliza tukurudie namna gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu unajiona huko kanisani, unajiona sadaka unatoa, unajiona kuimba unaimba. Kwa hiyo tukurudie, tunakurudiaje? Kwani tumefanya tukurudieje? Si kitu ambacho wengi wanakielewa, lakini ndio wanajaribu kuwaelewesha na waambia, toka enzi ya baba zenu mligeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, mkayaacha maagizo yangu. Unapoacha maagizo ya Bwana, Moyo wako unakwenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakayaacha maagizo ya Mungu, hawakutekeleza maagizo ya Mungu kama Mungu alivyotaka. Na tatizo hili unalikuta pia kwa Adam na Hawa. Ukiangalia Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 mpaka wa 17, Mungu anawapa maagizo, anawaambia Bwana Mungu akamwagiza, akamwambia kwamba kula matunda ya miti yote hiyo, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Alipewa maagizo. Lakini sura ile ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7 tunamuona shetani pale anamwambia mwanamke, hivi ndivyo Mungu alivyowaambia msile sijui nini na nini, anamwambia pale. Mwanamke akamwambia, Mungu katuambia tule hivi na hivi, lakini tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu tukila hakika tutafanya nini? Tutakufa. Yeye akawaambia hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Nikusomee pale sura ya 3, angalia mstari wa kwanza kuendelea. Basi nyoka alikuwa mwerevu. Mtu mwerevu ni mjanja mjanja. Shetani hatumiagi watu wapumbavu pumbavu, anatumia watu wajanja wajanja. Anajua huyu nikimuingia huyu pale lazima nikatoboe, lazima nikafanikiwe. Kwa hiyo anatafuta mtu mjanja, na nyoka ndio alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote. Ndio maana nilikwambia shetani anatumia sana wanyama. Anamtumia simba au chui kwa sababu ni mnyama mkali kuliko wengine wote, au dubu. Kwa hiyo ukimwona mwanamke analipepo la dubu, asira yake hiyo balaa linawe, au la chui linaweza likakuparua namna, kwa sababu shetani anajua mnyama anayeweza kumtumia kuleta faraka ni dubu, chui au simba. Waulize watu wanaofanya deliverance, wanajua chui, simba, dubu. Dubu ni mnyama mkali sana, akiingiza ndani yako, mimi nakwambia hiyo ndoa itakufa tu, itakufa kwa sababu ni ukali uliopitiliza. Kwa hiyo anasema hapa, basi huyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua wakuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu, napenda hiyo, akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Imagine. Sasa wanakwenda mbali, wameacha maagizo ya Mungu, kwa hiyo mioyo yao inakwenda mbali na Mungu. Mungu anawauliza ule mstari wa 11, akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Mungu anamuuliza, yani umeshika maagizo ya nani ukaacha maagizo ya kwangu? Umefuata maagizo ya nani? Manake hayo maagizo uliyoyafuata yamepeleka moyo wako mbali, ndio maana unajificha, hutaki kuwa karibu na mimi. Kwa Kwa hiyo hali hiyo iliwapelekea wao kuwa mbali na Mungu kwa sababu hawakuyashika maagizo ya Mungu. Nataka niwaambie watoto wangu, yako maagizo ya Mungu kwa ajili yetu sisi tuliokuwa kwenye ndoa, namna ya kuishi kwenye ndoa. Yako maagizo ya Mungu kwa ajili ya watoto wa kike, namna ya kuishi kama mtoto wa kike. Yapo maagizo ya Mungu kwa ajili ya watoto wa kiume, namna ambavyo watoto wa kiume wanatakiwa. Yapo maagizo ya Mungu kwa ajili ya Wakristo. Yapo maagizo ya Mungu kwa ajili ya viongozi waliopewa dhamana kanisani, namna ambavyo Mungu anataka waishi na watende. Yako. Usipofuata hayo maagizo ni wewe, lakini yako kwamba Mungu umeniweka mimi kuwa kiongozi, unataka niishi vipi na unataka nitekeleze nini? Utakuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unafuata maagizo ya nani? Kwenye ndoa yako unafuata maagizo ya nani? Ofisini kwako unafuata maagizo ya nani? Kwenye maisha yako ya Ukristo unafuata maagizo ya nani? Maagizo ya nani? Kwa hiyo mtu yeyote anayekwenda mbali na Mungu, kwa sababu anakuwa amefuata, ameacha maagizo ya Mungu. Kwa hiyo anakwenda mbali na Mungu. Na mtu wa namna hiyo anakuwa amepoteza vitu kama vitatu hivi. Mtu anayekwenda mbali na Mungu, ambaye hafuati maagizo ya Mungu, kitu cha kwanza anachopoteza ni nafasi ambayo Mungu alipewa na Mungu. Hiyo anaipoteza. Mungu anauliza, Adamu uko wapi? Manake kwenye nafasi aliyewekwa hayupo. Mwana mpotevu alitoka kwenye nafasi ya baba yake pale nyumbani, nafasi ya kuwa mtoto, akatoka akapotea kwa sababu hakufuata maagizo ya baba yake, akapoteza nafasi. Jambo la pili, mtu anapoteza, unapoteza wajibu uliopewa na Mungu aliye hai. Unaposhindwa kufuata maagizo ya Mungu, moyo wako ukaenda mbali na Mungu, unapoteza hali ya kuwajibika. Adam na Hawa walipotoka kwenye nafasi wakapoteza hali ya kuwajibika. Hawakusikia tena kumcha Bwana, hawakusikia tena kuilima bustani kama Mungu alivyoagiza, hawakusikia tena kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu wamepoteza nafasi. Sasa wanapoteza wajibu. Ukipoteza nafasi Mungu aliyokuweka kwenye ndoa yako, utapoteza wajibu wa kuhudumia mkeo, utapoteza wajibu wa kuhudumia watoto wako, utapoteza wajibu wa kutunza familia, utapoteza kwa sababu umeshapoteza nafasi. Ukipoteza nafasi aliyokuweka Mungu nyumbani mwa Bwana, unapoteza na wajibu. Hutasikia tena kufanya ulichokuwa unafanya kwa ajili ya Bwana. Utasikia uzito kufanya kile kitu ambacho Mungu alikupa kukifanya. Ujue tayari moyo wako umeshaenda mbali na Bwana. Kwa sababu hiyo position Mungu aliyokuweka hauko tena. Anauliza, uko wapi Adamu, uko wapi? Akiangalia hapa pota, anauliza, mchungaji uko wapi? Nilikuweka uko wapi? Mbona sikuoni kwenye nafasi yako? Mbona sikuoni ukiwajibika? Oh, sijui Recho uko wapi? Mbona nilikuweka sikuoni? Anauliza kwa sababu ukipoteza nafasi umepoteza wajibu. Toka kwenye hiyo ndoa uone kama utawajibika kama mwanandoa tena. Huwezi. Lakini unaweza ukaweko hapo hapo kwenye ndoa, lakini umeshapoteza nafasi. Kwa maana kama umepoteza hiyo nafasi, na hata kuwajibika kwako hakuna, huwezi kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Juzi nilikuwa nawachekesha wajomba zangu, nimeweka mguu namna hii, mke wangu ananikata kucha. Alafu nikaambia wajomba zangu, sisi ndio wa mwisho mwisho wa kufanyiwa mambo haya. Wengine wote kizazi hiki mtakuwa mnakwenda saluni kwa mkasafishwe kucha saluni, kwa sababu mtoto gani wa kike anaweza kukaa hivi eti anakusugua sugua kucha, na hiyo time iko wapi? Kwa sababu wamepoteza nini? Nafasi. Kwa hiyo hata aoni kwamba kabisa nakaa namwambia weka hapa mguu, naanza kuchakula chakula hizo kucha. Hiyo time iko wapi? Hiyo time iko wapi? Niache kwenda kupiga umbea huko. Niache sio kwenda kufanya nini huko? Nakushika kucha kucha. Nenda saluni huko, sio una hela, nenda kasafishe saluni huko. Ndio kizazi. Wamepoteza nafasi, kwa hiyo wanapoteza kuwajibika. Haoni fahari kwamba nisafishe kucha za mume wangu, safishe miguu, niongeze ongeze mahaba, niboreshe boreshe mambo ya haoni. Haoni. Haoni.
Sasa watoto wangu huwa wanacheka, lakini tunawaambia yani ndio muone, mjifunze kwa kuona tunavyoishi, mkawafanyie wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Wasipofanya watakuwa ni wao wajinga, lakini wametuona sisi tukifanya. Mimi nilikuwa sijamuona babangu akimbusu mama hivyo, sijawahi kuwa. Lakini watoto wetu tunaona tukifika nyumbani, mkangu, kipenzi changu, mwa mwa mwa. Wako hapo tu wanacheka, wanaangalia huko wanakwenda, naambia shauri yenu ndio mjifunze. Mungu akiwapa muingie kwenye ndoa kwa adabu, na usiende kubusu mtu ambaye si wa kwako akuhusu. Wewe utakuwa mbusu yule anayekuhusu. Umeingia kihalali na nini hivyo? Kwa sababu hujaniona mimi nikibusubusu, mimi nabusu mke wangu ndio muone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sijapoteza nafasi, niko kwenye nafasi yangu na majukumu yangu nayatekeleza. Glory be to God. Lakini kitu cha tatu anachopoteza huyu mtu, anapoteza mahusiano ya kirafiki. Adam na Hawa walikuwa na mahusiano na Mungu. Mungu anakuja jioni, anakuja kuwatembelea, wanakuwa na fellowship. Walipopoteza nafasi, wakapoteza hali ya kuwajibika. Walipopoteza hali ya kuwajibika, wakapoteza fellowship na Mungu. Mwana mpotevu alipoondoka kwa baba yake, alipoteza ushirika na baba yake. Ndio maana hata aliporudi akasema, Baba, mimi sifai kuitwa mwana wako, nifanye tu kama mmoja wa watumishi wako, sifai tena kwenye ushirika mimi na wewe kama mwanao, sifai unless umenirudisha kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anatoa wito kwamba nirudieni kwa mioyo yenu yote. Sasa kitakachoonyesha au kitakachoonyesha dalili ya kwamba umemrudia Bwana sio mwili wako, ni moyo wako na moyo wangu. Ndio unatoa dalili ya kuonyesha kwamba wewe umemrudia Mungu na si vinginevyo. Kwa sababu unaweza ukawa unajua wakati mwingine watu hawaji kanisani, si ndio? Kwa hiyo tunapambana bwana, njoo kanisani, njoo. Si jambo baya, ni jambo jema. Lakini mtu anaweza akawepo kanisani lakini hajamkaribia Bwana, hajamrudia Bwana. Kwa sababu dalili ya kumrudia Bwana sio kuja kwako kanisani, japo kuja kanisani ni hatua mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 kuendelea kule, anasema ni vema kama alivyotabiri Isaya kwamba watu hawa ni wanafiki, wananiheshimu mimi kwa midomo yao na mioyo yao iko mbali na mimi, tena wananiabudu bure kwa kufuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo wanafanya ibada, lakini ibada ambazo ziko kwa jinsi ya mwili, kwa sababu mioyo yao iko mbali na Bwana. Maana yake hawajamrudia Bwana. Wako kanisani kwa jinsi ya mwili, wanatoa sadaka kwa jinsi ya mwili, wanaimba kwa jinsi ya mwili, wanaabudu, lakini Mungu anasema nikiangalia mioyo yenu sioni dalili ya kwamba ninyi mmenirudia mimi, sioni. Na wengine ni mahodari sana hata kuimba, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yo. Wanaimba mpaka wanasinzia namna hii, lakini mioyo bado iko mbali, na nyimbo wanaimba na vigelegele, unaona kama si ndio uwepo ndio hapa, kumbe ni kwa jinsi ya mwili. Mijitu michawi mikubwa imekaa hapo, wanawanga usiku, lakini akija, lakini hata sasa asema Bwana, usiku wametoka kuwanga. Hatumrudii Mungu kwa miili namna hii, tunamrudia kwa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka sura ya 17 mstari wa 32 anasema mkumbukeni mke wa Lutu. Mkumbukeni mke wa Lutu, kwa sababu mke wa Lutu alirudi Sodoma sio kwa jinsi ya mwili, alirudi Sodoma kwa moyo wake. Moyo ulitamani.
Manake malaika wanaambia, toka, jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma. Yeye moyo wake ulikuwa huko Sodoma. Anaangalia mambo aliyoyaacha kule, starehe alizoziacha kule. Moyo wake ulipokumbuka Sodoma, alipogeuka nyuma tu, manake aliitafakari Sodoma, akageuka saa hiyo nguzo ya chumvi. Kwa sababu moyo wake ulikuwa mbali na Bwana, ulikuwa Sodoma. Pamoja na kwamba wako na malaika namna hii, malaika wamewashika na familia ile ya Lutu wanawatoa namna hii, lakini yeye alikuwa pale kwa jinsi ya mwili, moyo ulikuwa uko Sodoma. Hakuweza kwenda na wenzake, alibaki pale pale. Lakini angalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na ule mstari I think wa 39. Anasema wana wa Israeli walirudi Misri kwa mioyo yao. Kwa mioyo yao. Wako jangwani wanaelekea katika nchi ya ahadi, lakini mioyo yao ilitamani mambo ya Misri. Wakarejea Misri kwa mioyo yao. Mungu aliwaangamiza jangwani kwa sababu hawakumrudia Mungu kwa mioyo yao, ila walikwenda Misri kwa mioyo yao. Kuna somo linakuja Januari. Januari tutakuwa na siku 10 za kufunga, tarehe 22 kuelekea kule. Bwana amenipa hiyo siku 10 za kufunga, 10 zilizokamilika, na somo ambalo linahusiana na kumbukumbu, jinsi ambavyo shetani anatumia namna hii. Kuna watu wako kwenye ndoa wamekuwa waaminifu kabisa, lakini shetani alipowapa kumbukumbu za kukumbuka maex wao walitoka. Kwa sababu gani? Kumbukumbu ziliwaonyesha kwamba kama ndio wako sasa. Kwa hiyo wakarejea. Wakarejea. Labda nikwambie hivi, nikupe tu intro. Na mtoto wa dada yangu moja sasa hivi ni kijana mkubwa, ameoa. By then alikuwa mtoto mdogo namna hii. Yaani ukimpiga namna hii alikuwa anajua anaweza akalia masaa matatu. Masaa matatu alikuwa bingwa wa kulia. Sasa atalia, atanyamaza namna hii. Utampa chai na chapati. Atakuna nga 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 na kunywa. Akikumbuka tu alafu anakaa. Wewe vipi, wewe vipi? Aendelea anakunywa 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 anakunywa. Akikumbuka tu. Kwa sababu gani? Kumbukumbu zinamleta kwenye kile alichoumizwa. Kwa hiyo anaona kama ndio sasa hivi. Kwa hiyo anaona ndio uhalisia, anaanza kulia tena. Anaweza akalia masaa matatu. Nakwambia. Masaa matatu. Kwa hiyo ndio maana shetani anajua kucheza na kumbukumbu. Ndio maana jambo ukilifanya mara kwa mara. Kwa mfano tunawaambia vijana wetu. Sasa hivi kwenye internet, kwenye masimu huko, kuna mapicha ya uchi, maongono, manini huko. Nawaambia watoto wetu, chagueni vitu vya kutazama, vitu vya kuangalia. Unaposikiliza unasikiliza mambo gani? Unaposikiliza mambo mabaya tena na tena na tena, yale mambo yanakwenda kukaa huku. Yanakwenda kuwa stored. Alafu baadaye umetulia, shetani anayaleta yale mambo, anayaleta yale, anayaleta. Ndio maana hata kwenye masomo tunawaambia hivi, ukisoma kitu mara kwa mara unajihakikishia una uwezo wa kukumbuka, kwa sababu zile taarifa zinakwenda kuhifadhiwa. Ukisoma mara moja tu zinakaa hapa kwenye ubongo huu wa mbele hapa, alafu baadaye inapotea kabisa, kwa sababu hujakirudia rudia. Ukikirudia rudia kinakuja kinakaa huku, manake utaendelea kukikumbuka. Ndio maana tunawaambia mchungaji anapohubiri, ukiandika kile kitu kinajirudia rudia, yaani uwezo wa kukumbuka ni mkubwa kuliko usipoandika, kwa sababu unapoandika concentration kinakwenda kinakaa. Ukikisoma tena na tena kinakwenda kinakaa. Ukifika nyumbani ukikirudia kinakwenda kinakaa. Lakini usipofanya hivyo kinakaa hapa mbele. Jumapili ijayo ukija ukiulizwa kinakuwa kimeshatoka, kwa sababu hujakirudia rudia. Kwa hiyo kitu chochote kiovu shetani atakufanya ukisikie tena na tena, ukifanye tena na tena, ili baadaye akukumbushe uweze kurudi tena kule. Uweze kurudi tena kule.
Lakini haya mambo mazuri tutayapata Januari. Somo la siku 10. Wengi tumeanguka na kwenda mbali na Mungu kwa sababu tumeshindwa kuzitunza kumbukumbu zetu na kufuta kwa damu ya Yesu mambo yale ambayo yalishakuwa recorded kwenye kumbukumbu zetu. Ndio maana wanajua wakina Tony zile CD ikishawekwa wimbo mle, yani ikishawekwa wimbo mle mpaka uende ukaiformat, si ndio? Uende ukaiformat, yani huwezi ukaingiza kitu kingine tena kwa sababu tayari kimejazwa. Mpaka uende ukaformat utoe ndio uweze kuweka kitu kipi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuformat sisi, kuondoa matakataka yote alafu aingize neno la Mungu. Ndio maana tunakwambia usiwe mvivu wa kuingiza neno la Mungu. Wewe unajaza nini kwenye nafsi yako? Oh, filamu. Umejaza nini? Oh, matakataka yale umejaza huko. Nani yule Melissa au nani? Si nani mnajua Melissa au nani? Ndio yale yamejaa. Neno la Mungu likija halipati nafasi. Wewe hujapigwa mweleka tu. Siwaambii wanangu ni vibaya. Na ila mnapoangalia hayo mafilamu yenu lazima mjue kipi cha kufuata na kipi ambacho sio cha kufuata. Wengine mnaona pale, sijui huyu mwanamke kamchiti, sijui yule mwanaume sio va nini. Ukiolewa wewe utatumia mbinu zile zile kumchiti mume wako usipokuwa mwangalifu. Si umeshafundishwa na shetani? Sikasha kufundisha kwamba uliona kule kwenye filamu, kwa hiyo na wewe utatumia zile zile. Jua kwamba ile ni uchafu na ule ni ubaya. Utakiwi, yani piga vita hiyo kabisa. Lakini ukiwa mjinga mjinga, kule alifanyaje? Umeharibu maisha. Umeharibu. Ndio maana mimi nakaaga na watoto wangu naambia, mmeona pale nini? Hiyo hebu nielezee ilikuwaje fa nini? Hiki ni kibaya. Hiki ni ukikifuata umechagua mwenyewe, lakini hii sio tabia nzuri. Hii hapa ni sawa. Na naambia hata mke wangu, usiangalie filamu na watoto alafu usiwaambie kwamba hiki ni kibaya. Hata kama wanajua waeleze. Kwa sababu shetani ni mjanja sana, mjanja. Mjanja mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kesho Jumamosi mapema sana tuwe hapa. Tuwe hapa. Yaani hapa hatuna cha Jumamosi wala Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa mapema tuombe, watoto wangu tuombe. Tuombe. Sifa mojawapo ya kanisa hili ijulikane popote ni kuomba na si vinginevyo. Maombi ndiyo salama yetu. Mimi mtakuja kunielewa. Maombi ndiyo salama yetu. Sahau vitu vingine vyote nawaambia watoto wangu. Maombi ndiyo salama yetu. Vita tunayopigwa sio ya kitoto. Makombora katika ulimwengu wa roho sio ya kitoto. Salama yetu ni maombi. Maombi. Wewe kuwa kama chizi, waache ukuone kama chizi, lakini ni maombi. Tembea huko barabarani, omba. Nilishawafundisha miguu yetu inavyowindwa, mikono yetu inavyo, omba, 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 omba mpaka unuke maombi. Omba. Taja mume wako, mtaje mke wako, mtaje mtoto wako, mtaje yaani unapata hasara gani? Unapata hasara gani? Unapata hasara gani? Taje mchungaji wako. Omba, omba. Kinachotuweka sisi hapa ni maombi na si kitu kingine. Si kitu kingine. Mungu angekufunulia namna hii uone vita iliyoko, maneno yaliyoko ya ajabu ajabu, ungeweza kusema kwamba tuna survive na namna gani? Lakini anasema hivi, najua hamna uwezo juu ya jamii kubwa iliyowazunguka namna hii, lakini vita sio yenu, kwa maana vita ni ya Bwana. Glory be to God. Ndio maana tumeamua kuelekeza uso wetu kumtafuta Bwana, kwa sababu tunajua vita sio ya kwetu, vita ni ya Bwana. Nahitaji kuona watu ambao wanaelewa mambo haya. Daudi anasema umeifundisha mikono yangu kufanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Benson, karibu hapa mbele jioni ya leo. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi kwa dakika hizi chache tulizo nazo, sawa sawa na vile ambavyo Mungu atatupeleka. Omba, kama ni kupiga nguvu za giza piga, kama ni kuangamiza angamiza, kama ni kuomba rehema omba rehema. Kesho tutakuwa tunaendelea hapa, kuna vitu vizuri ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya kukuimarisha. Usikose, mlete na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.